Habari ndugu watazamaji wa Street Voice. Leo tupo kitaa cha Mikese. Tumekuja kuwatembelea ndugu zetu ambao wanajishughulisha hasa ni kama ni wajasiriamali, lakini sio wajasiriamali au wanajihusisha na masuala ya maufundi, mambo ya decoration, kuanzia nyumba wanajenga na kwenye vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na ujenzi. Kwa hiyo tupo hapa leo kuwatembelea, kujua na kuona kazi wanazozifanya na changamoto ambazo wanazo, tuweze kujua na kufahamu nini ambazo wanakutana nazo. Vile vile kuwaona na kuwasupport kwa sababu wanajitoa kwenye hali moja kwenda nyingine katika utafutaji. Kwa hiyo leo tutakuja eneo hili, tuko eneo hili la Mikese, tutaenda kuangalia jinsi watu wanavyofanya hizo kazi decoration, ujenzi wao, kupaka rangi nyumba, kila kitu ambacho kinahusiana na hawa vijana. Ni vijana wadogo tu ambao walianza kujifunza huko na sasa hivi naona wameamua kuja kufanya hivi shughuli hizi na kuwafundisha watu wengine ili kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa Street Voice, leo tuko kitaa cha Mikese, tutaenda kuangalia hiyo shughuli zenyewe, tutaingia ndani, tutaona na mafundi, tutazungumza nao ili tujue kitu gani ambacho wao wanakifanya. Asante sana Street Voice. Nafikiri sasa hivi tunaweza tukaingia ndani, tukaenda kuangalia nini kinachofanyika na vitu gani ambavyo vinafanyika huko ndani ili tujue na tuweze kuzungumza na mafundi wetu. Kama tulivyokuwa tumezungumza mwanzo, sasa hivi tunaenda kupata mawili matatu kwa fundi wetu ambao wako hapa, tujue namna ya decoration inavyofanyika na vitu vingine vyote. Eh bwana, vipi?
Poa bwana, uniambie.
Safi, habari yako bwana?
Salama salama, sijui wewe.
Safi. Kwa majina?
Naitwa Rashid bin Salim mwana wa Mdidi.
Mwana Mdidi. Majina mengine mtaani au una mengine bwana?
Unaweza ukaniita Rashi, ndo mtaani ambao anafahamika kwa jina hilo.
Bwana, huyu ni aitwa Rashid Mdidi au Rash kwa jina lingine. Huyu ndio fundi wetu ambaye anafanya decoration za rangi na vitu vingine vyote. Hadi tiles unafanya mzee?
Tunafanya hiyo tiles, lakini mimi sio specialist kwa tiles, ila ni yupo mwenzangu ambao anafanya hiyo kazi ya tiles. Mimi ni decoration tu, masuala ya bodi na rangi.
Eh bwana, hii ni Street Voice. Tumekuja kuwatembeleeni nyinyi vijana ambao mnajishughulisha na masuala ya decoration na mambo ya ujenzi nafikiri. Nafikiri decoration inaingiana na ujenzi, si ndivyo?
Yeah, ni kweli.
Eh bwana, kwanza nikupongeze sana kwa sababu unaonekana kijana mdogo ambaye unaonekana una upeo fulani, kwa sababu tuangalie hii nyumba jinsi ilivyopigwa rangi, hatuweza kuamini kama ni wewe ambaye unafanya hii kazi.
Shukrani sana mzee.
Sawa. Hivi nataka nijue kitu kimoja. Hii decoration mnaifanya kwa kupaka rangi kwa kutumia mashine au mnatumia hizi roller?
Na tunatumia roller tu za kawaida, ila kwa viwango vya juu, ila ni roller tu za kawaida, hamna mashine ambayo tunatumia. Mashine tunatumia kwa ajili labda tu kufungia bodi na kukatia tiles basi, ila piga roller tunapigia tu mikono yetu wenyewe. Sema isipokuwa tu tuna hii stick ambayo ni special, sababu hatutumii miti. Hii ni stick ambayo inakunjuka na kurudi, ambayo ndio kitu ambacho tunakitumia.
Okay. Sasa katika kazi zenu hizi ambazo najua hamna kazi ambayo ina changamoto.
Naam.
Kuna kazi zote zina changamoto. Hata mtu ofisini anayekaa kwenye viti ana changamoto zake.
Ni kweli.
Hebu niambie changamoto ambazo mnaenda kukutana nazo nyinyi kwenye mambo, kwenye hizi shughuli za decoration.
Changamoto ni zipo pale kwa mabosi wetu, ambayo unakuwa labda unapatana vizuri labda na bosi, baba tutafanya kazi kwa shilingi kadhaa, sawa sawa. Next time kazi inaisha, anakwambia mimi bwana pesa sina, labda mpaka mwisho wa mwezi. Sawa, mnaweza mkakubaliana, kwa sababu si kila binadamu hawezi, hamna anaweza kupata kwa muda wote. Inafika ile mwisho wa mwezi inakuwa sound zinakuwa nyingi, yani tofauti ambao makubaliano yanavyokuwepo. Changamoto ndio zipo hivyo. Alafu mna changamoto nyingine inakuwa kwamba kutokuaminiana. Mtu anapokuona umri wako ulivyo na jinsi ulivyo, sasa akuamini, yani anaweza asikupe kazi kutokana na jinsi umri wako ulivyo. Anaweza akawapa kazi ambao watu wenye umri mkubwa, au muda mwingine tu anaweza akawa ana sababu zake binafsi, akwambia labda cheti. Sasa unajua kutokana na haya maisha ya mtaani, ilikubidi tu mtu upambane na uwe mweledi wazuri ili uwe fundi, ila cheti itakuwa bado tutafika huko ila.
Kwa hiyo kazi ya decoration zinaenda na vyeti. Na maana kunaambia kuna watu ambao wanasoma wanapata vyeti kwa ajili ya mambo ya decoration. Alafu kuna watu ambao wanapata tu uzoefu mtaani.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mabosi wengi wanatamani sana kuwa na vyeti.
Yeah, ni kweli.
Lakini ukichukua mtu wa cheti na wewe, si wote wale wale tu.
Ni wote ni wale wale, na inawezekana labda mimi nikawa bora zaidi. Ila labda ni hali, labda ingewezekana ama hata serikali ingekuwa inasomesha watu VETA kwa mikopo kama wanavyosoma vyuo watu wengine. Ili hata
Bwana, hii ni Street Voice. Tumefika hapa, tumekutana na fundi wa decoration ambaye anahusika na mambo ya hapa yote. Tulikuwa tunaomba kitu kimoja mzee.
Naam.
Kabla tujaingia ndani turuhusu tuingie ndani tukaangalie jinsi gani kazi mlioifanya. Nafikiri tumeongelea mambo ya changamoto zenu na ushazitaja.
Ni kweli.
Sasa labda kwa ofisi, kiofisi nyinyi mnapatikanika vipi? Kwa mfano labda watu wanataka kufanya kazi na nyinyi, wanawapataje?
Sisi tunapatikana Bwawani. Na pia anaweza tukataja labda namba au pia hata Insta, hata Facebook tunapatikana pia. Mtandao wote sisi tunapatikana.
Hebu nitajie akaunti zako za Facebook kwa haraka haraka, mtu anakipata.
Facebook anaweza akanipata kwa Rashi Mdidi. Yeah.
Instagram
Instagram Mdidi 320.
Mdidi 320.
Yeah.
Bwana, ukitaka kuwapata hawa watu unaingia kwa Mdidi 320 Instagram utawapata na vyombo vingine vya social media. Basi nikushukuru sana fundi wangu, naomba kama utaturuhusu tuingie ndani tuangalie jinsi ya decoration mlioifanya kwamba imekuwaje kuwaje au kuna urembo gani mzuri zaidi. Unaweza
Sawa, mimi naruhusu na naweza nikapeleka pia nikaoneshe jinsi ilivyo.
Asante sana. Bwana, tunaingia ndani kuangalia decoration ilivyofanyika tukiwa na Street Voice yetu.
Bwana nani ndio huko? Mimi sijamalizia hapo.
Hapa ni jikoni.
Aha, simama. Hapa ni jikoni au sio?
Hapa ni jikoni.
Aha.
Ni kwa ajili ya mahitaji ya kupika pika, na huku ni store ambayo bado hatujamalizia vizuri.
Okay. Sawa sawa. Hii ni jiko.
Yeah.
Sawa.
Na hapa ni dining.
Okay.
Hapa ni dining, ni sehemu ambayo wanatumia watu kulia chakula na mambo mengine labda na kustore. Na hapa ni dining, na hayo ndio maua ambayo tulikuwa tunapiga na ndio decoration ambazo nilikuwa nazungumzia ni za namna hii.
Kwa hiyo hapa ni sitting room.
Hapa ni dining brother.
Na mimi dining.
Hapa ni dining.
Watu wanakula hapa.
Watu wanakula na kupata vinywaji.
Wakitoka hapa wanakuja wanapumzika huko.
Kutoka hapo wanakuja hapa ambayo ni hapa ni sitting room ambayo ni sehemu ya kupumzika na kupata story mbili tatu. Na maua tulikuwa tunazungumza ndo haya hapa.
Okay. Kwa mfano kama ua kama hili hapa hili lenyewe hili mfano wake linagharimu shilingi ngapi?
Ni decoration ambayo tulikuwa tunapiga. Naam. Naam. Inategemea sasa na ukubwa wa sebule ambao tulioikuta, sababu huwa linapigwa kutokana na sebule tuliyokuta. Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi ni kazi nzuri. Bwana, tumefika ndani, tumeona decoration ilivyofanyika, tumeanzia jikoni, tumeona jiko lilivyo, tumekuja kwenye dining sehemu ya kulia chakula tumeona, na hapa tulipo ni sitting room, sehemu ambayo watu wanapumzika na sehemu ambayo wanapumzika. Nafikiri kutakuwa kuko vizuri, naona kuna mapambo mengi tu na sijui taa zitawaka humu sijaelewa, lakini mambo yote tutakuja kuyaona live kabisa. Okay, sawa kabisa. Bwana fundi.
Naam.
Na hii taa hizi vipi? Mmedesign nyinyi wenyewe au imekuwaje?
Hizi taa tumedesign wenyewe, sema isipokuwa tukampa idea fundi umeme, ila tumedesign wenyewe, ila akaja kufunga amefunga fundi umeme, ila akaja kufunga kutokana na maelekezo ambayo yetu sisi. Ila hizi taa zinabadilika rangi kutokana na hichi kilimenti. Kwa sababu hichi
Kwa hapa kuna rangi kama hii hapa inaonyesha ziko mbili mbili, si blue nini nini.
ya hii ni kama hiyo ni flash ambayo kuna rangi inawaka tofauti tofauti, ila unaweza ukaigandisha ikawaka rangi moja kama hivi.
Okay.
Yeah.
Hebu tubadilishie rangi tuone.
Kuna hii
Hiyo ndo rangi gani?
hiyo kijani.
Aha.
Yeah. Kuna hii.
Nyekundu.
Yeah. Kuna hii.
Okay.
Kuna hii. Kuna hii ya blue. Afu kuna hii. Kuna hii. Kuna hii. Na unaweza ukawasha flash ambayo ikawaka na kuzima kwa muda wote.
Bwana, kama mvyoona decoration ilivyofanyika vizuri kabisa. Hii ni sehemu ambayo tumekuja kuitembelea leo. Vijana wetu hawa wamejitolea, amini ndio kazi yao, wamejifunza na tunaomba tuwape, tunatamani sana tuwape support.
Naam.
Sawa, kwamba mfanye shughuli zenu vizuri, basi mpate hata riziki na kwenye familia zenu.
Sawa.
Sasa kabla ya kumalizia, tumesema kwamba watu watakuweza kukuhitaji.
Naam.
Mfano sasa hizi tunaenda live, tutapitia, ukiingia YouTube pale ukiandika Street Voice unatukuta sisi.
Naam. Naam.
Watu wanaweza kaona wakatamani hii kazi mlioifanya.
Naam.
Si ndio? Umesema unapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Naomba tutajie hata basi mawasiliano mengine, mtu hata akifika bwawani pale asipate shida kwamba nimtafute kwenye Facebook kwenye nini. Unaweza labda kuna namba za simu au una ofisi pale sehemu gani wa kukupata.
Ana namba ya simu naweza nikataja.
Hebu itajie namba ya simu, tutaje namba ya simu.
0786 42 47 58.
Sawa kabisa.
Naam.
Basi nikushukuru sana fundi.
Asante sana.
Nikutakia kazi njema, Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Wana Street Voice tuko hapa kitaa hiki cha Mikese kuwatembelea ndugu zetu, kuangalia jinsi wanavyofanya kazi za decoration na mambo mengine. Kwa mahitaji yao kama hivyo tuzungumza nao, wameshataja namba, utaikuta hapo, utatafuta kwenye mitandao ya kijamii Rashid Mdidi, ukiandika Facebook unampata, ukienda Instagram unampata. Basi tumetoka kwenye decoration ndani, tutakuja nje kwenye upande wa tiles ambao kuna vijana wanaendelea kupiga tiles na wao watatuambia changamoto zao, watatuambia jinsi wanavyoweka tiles, tutauliza maswali mengi na mengi tutaenda kuyajua ndani ya Street Voice, hivi vitu tunavyovipata hapa. Bwana fundi vipi?
Safi tu kwema.
Safi bwana, mambo yanakuwaje?
Safi kabisa bwana.
Bwana, sisi tumekuja hapa decoration, tumeangalia vizuri ndani imefanyika. Nafikiri shughuli yote hii mmeisimamia nyinyi.
Ni kweli.
Vipi tuambie kwenye upande wa tiles, naona wewe ni fundi tiles eh?
Ndio.
Sawa. Tuambie changamoto yako unayokutana kwenye tiles ni nini hasa wakati wa ujenzi huu wa kuweka tiles ndani?
Kwa jina naitwa Shabani Maulidi na umesema kwamba changamoto ambazo tutakazokutana nazo katika ujenzi wa tiles, changamoto zipo pale pindi endapo utakapoweza labda kuagizwa sehemu kuchukua mzigo. Sawa, unaweza ukapiga kwa bageni bajeti kwamba tiles box fulani, ukaenda kule ukakuta boxi bei fulani. Kwa hiyo imebadilika, hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili pia kwenye usafirishaji wa material kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani kwa mabadiliko naye pia hiyo ndio changamoto ambayo tunaweza kukutana nayo.
Sawa, hizo ni changamoto, lakini nataka nijue kitu kimoja. Kwa mfano, mimi na nyumba yangu kama hivi.
Ndio. Ndio.
Je, hizi tiles ambazo umeziweka hapa nje zinafanana za ndani au za ndani tofauti na za nje?
Hiyo sasa ni hizi hapa tuzipiga ni tofauti. Hizi ni rangi tatu tofauti ambazo ndani peke yake na nje hapa zimekuwa rangi mbili kama una jinsi unavyoona. Kuna nyeusi na nyeupe. Hii ni kwa ajili tu kule mbesha katika baraza.
Aha.
Ndio.
Basi bwana fundi, mimi natamani niingie hadi ndani niangalie jinsi ulivyoweka tiles zako, kwa sababu hapa nje naona kumependeza, bado hapajasafishwa, lakini ukifika unapaona.
Ndio. Ndio, Sawa kabisa.
Nilikuwa naomba niingie ndani unaonyesha tiles ambazo umeziweka mule ndani tuzione vizuri basi.
Ndio. Sawa, zipo tu nimezipanga vizuri. Hapa kama unavyoona hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni, nimeweza kupanga hapa vizuri. Kwa hiyo bosi mwenyewe alitamani ndo kama hivyo na jinsi unavyoona, basi nimeweza kupanga vizuri.
Na hizi ukutani ni tiles hizi.
Hizi ni tiles hizi jinsi zinavyowekwa, kisasa hiyo ni tiles hizi.
Sawa sawa.
Hizi ni tiles.
Na tiles hii ya ukutani na ya chini ni bei zake ziko tofauti.
Bei zipo tofauti na ukitaka ukiangalia material yake ni pia tofauti.
Okay.
Ndio.
Kwa hii kuna nyingine tofauti na hii ambayo tunaiona hapa kwa vyumba vingine.
Kwa vyumba vingine ndio tofauti zipo, nyeupe zipo ndio ndani chumbani.
Kuna nyeupe. Tuziangalie kidogo hizi nyeupe.
Sawa. Kuna kama chumba hichi hapa. Utakuta tiles tumepiga hizi ni gypsum ambazo zimebakia.
Okay.
Kisha choo tumepiga hiki hapa chooni kama unavyoona hivyo kisasa zaidi.
Sasa bwana fundi, mimi niwatakie kazi njema, niwatakie kila la heri.
Ndio.
Tumeona kazi yenu nzuri, lakini sijajua wewe upatikanaji wako naye ni Bwawani pale pale au ni wapi? Maana kuna watu wanaweza kawaona.
Mimi napatikana Bwawani. Mimi napatikana Bwawani pale pale. Kwa mawasiliano yangu na namba ya simu ni 0783 14 34 01.
Asante sana bwana, nikutakie kazi njema.
Shukrani.
Bwana, sisi ni Street Voice, tulikuwa kwa maeneo ya Mikese kuwatembelea mafundi wetu ambao wanajihusisha na decoration pamoja na kujenga tiles na kila kitu. Lakini mpaka tulipokuwa hapa tushazungumza nao, tumeona changamoto zao, wametueleza vizuri. Hapa mitamboni sasa hivi niko mimi Oswald Majani nikiongozana na director wetu ambaye ni Ome Graphic na kijana wetu Vidad ambaye ameshika reflector kwa ajili ya kunimulikia mimi niwe mweupe zaidi. Mpaka narudisha mitambo, asanteni sana Street Voice, karibuni sana.